Karibu tena tusafiri salama hapa ndani ya Pambazuko, mjukuu wa Mzee Kankara Everest Kivuyo. Kila siku panapojiri majira ya 1 kamili hadi 4 kamili za asubuhi, tunazungumza mambo mengi yahusuyo afya na mambo mengine mengi. Jana tulijifunza masuala mengi ambayo ni muhimu zaidi kwenye maisha ambayo sisi tunaishi, lakini niliahidi kwamba tutakuja kuangazia pia faida ya maboga ama mbegu za maboga kwenye mwili wa binadamu. Kama ulikuwa ufahamu ama unazichukulia poa mbegu za maboga, basi nikwambie ina faida nyingi sana kwenye mwili wa binadamu. Lakini nikwambie tu kwamba ukienda ukikutana na watu wanauza mbegu za maboga, wengi wao wanaonunua ni wanazifahamu faida, na ndio maana vijana wengi siku hizi mjini wanatafuna sana. Sasa nikwambie tu faida mojawapo ya mbegu za maboga inatajwa kwamba inasemekana kwamba kutokana na wingi wa madini ya magnesium katika mbegu za maboga husaidia pia watu wenye magonjwa mbalimbali ya moyo. Madini ya magnesium ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha msukumo wa damu kwenye moyo na kuimarisha afya na mishipa ya damu, hivyo pia kutibu na kuzuia magonjwa ya moyo. Mbegu hizi pia zina mafuta aina ya omega 3 ambayo ni muhimu kwa watu wenye ugonjwa wa moyo. Faida namba 2 kutafuna mbegu za maboga ni kuimarisha kinga ya mwili. Mbegu za maboga zina kiasi kikubwa cha madini ya zinki, na kazi kubwa ya madini ya zinki ni kuimarisha kinga ya mwili. Upungufu wa madini ya zinki mwilini unaweza kupelekea matatizo kadhaa mwilini ikiwemo kuzaa watoto njiti, lakini inasemekana kwamba kuishiwa nguvu za kiume, kina baba hapa tuketi tutulie. Lakini matatizo ya homoni, chunusi nyingi mwilini, watoto kuwa na uwezo mdogo shuleni wa kimasomo na matatizo mengine ya kimwili na kiakili. Kwa hiyo unashauriwa kama una matatizo hayo, basi pendelea kutafuna sana mbegu za maboga kwa sababu inasaidia kwa namna moja ama nyingine. Faida namba 3, kuimarisha uwezo wa macho kuona. Mbegu za maboga zina vitamini E na vitamini A ambayo ni muhimu kwenye macho ya binadamu. Vitamini A na madini ya zinki ni muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa melanin. Ni kimeng'enya muhimu ambacho kutengeneza ndani ya mwili kwa ajili ya kinga ya macho. Kama ufahamu, vuta kigoda, keti utulie, nina mengi pia nikusimulie. Faida namba 4 ya kutafuna mbegu za maboga ni kinga ya kisukari. Na mtuketi hapa, mbegu ya maboga zina nicotine ya asidi ambayo husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye mwili na kudhibiti kazi ya insulin. Hivyo inakuwa na kinga na kuwapa nafuu watu wenye kisukari. Faida namba 4 hiyo. Je, faida namba 5 ni ipi? Imegundulika kwamba mbegu za maboga ni dawa ya usingizi. Mbegu hizi zimegundulika pia kuwa na kirutubisho kinachozalisha homoni za usingizi, na inasemekana kwamba usingizi wenye utulivu pia huondoa msongo wa mawazo na stress hata za vikoba ukitafuna mbegu za maboga. Nisikilize, muda mchache kabla ya kwenda kulala, tafuna mbegu za maboga na utapata usingizi mtulivu kabisa mpaka asubuhi. Sasa hili linaweza tukalianza hata leo ama kesho pia. Ukiwa na mbegu za maboga kabla ya kwenda kulala, tafuna. Ukiamka asubuhi ndani ya Pambazuko, uje unipe ushuhuda hapo, uniambie Kivuyo, ama kweli nimetafuna na usingizi ulikuwa mzito tena mtamu pia. Sio usingizi wa mangamngamo, nalala unaota kama unakimbizwa, hapana. Kitafuna mbegu za maboga inasaidia zaidi kuongeza homoni za usingizi. Lakini hiyo ni namba 5. Namba 6, dawa ya mbegu za maboga ni dawa bora ya uvimbe. Inasemekana mbegu ya maboga zina uwezo mkubwa wa kuondoa sumu mwilini sambamba na uvimbe. Kama ujuavyo, sehemu kubwa ya uvimbe mwilini ni matokeo ya sumu kadhaa mwilini, lakini mbegu za maboga zitakuondolea uvimbe mwilini bila kukuacha madhara yoyote mabaya hapo baadaye. Na haichukui, sio swala la siku moja ama mbili, endelea kutafuna. Faida namba 7, huongeza pia maziwa kwa mama anayenyonyesha. Sasa baba, kama unanisikiliza ama mama nisikilize, inatajwa kwamba mbegu za maboga zina protini nyingi bora itokanayo na mimea isiyo na madhara. Pia zina omega 3. Mama mjamzito hata anayenyonyesha anaweza pia kutumia mbegu za maboga na atakuwa na uhakika wa kutoa maziwa mengi ya kutosha kwa ajili ya mwanae. Mama wajawazito, hili muhimu hata kabla likielekea mwishoni ile, mama mjamzito unaweza ukawa unatafuna hii, jifungua basi maziwa yanakuwa mengi. Lakini kwa wewe mama ambaye tayari ushajifungua, basi penda kutafuna mbegu za maboga. Hiyo ni namba 7. Ngoja nikwambie namba 8 ni ipi. Namba 8, mbegu za maboga ni dawa nzuri kwa matatizo ya tezi dume. Wanaume tuko hapa. Inatajwa na wataalamu wengi na wengi wanashauri kwamba Una upendelee lishe na wanapendekeza mbegu za maboga zitumike kwa wanaume wa rika zote, yani vijana hadi wazee, kwani imethibitishwa kuwa msaada mkubwa kwenye afya ya tezi dume. Tafiti nyingi zinasema mbegu za maboga zina kiasi kingi cha madini ya zinki, madini ambayo ni muhimu sana kwenye afya ya tezi dume. Hapo tupo. Namba 9 ni ipi? Zinaongeza nguvu za kiume. Tunazungumzia mbegu za maboga. Sababu zinazopelekea kuondoa tatizo hili, kwanza kabisa zinaondoa msongo wa mawazo, kitu ambacho ni namba 1 katika kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia zinashusha lehemu, cholesterol, zinashusha sukari, zinatibu tezi dume, matatizo kama ngiri na kadhalika. Pia zina protein nyingi ya kutosha yenye ubora, pia zina madini ya zinki, madini ambayo ni muhimu kwa upande wa nguvu za kiume. Pia zinaongeza wingi wa mbegu za kiume. Na hapa tuketi pamoja, kama ufahamu ilikuwa nimekufahamisha mjukuu wa mzee Kankara. Namba 10 ni ipi? Acha leo tukomee hapo kwenye fahamu zaidi ya jana, nikufahamishe faida ya namba 10 kwa siku ya leo ndani ya Pambazuko. Zinaondoa msongo wa mawazo, stress, hata kama ni za kikoba. Naam. Kama maisha yako ni ya stress, fanya mazoea ya kutafuna mbegu za maboga kila siku, utaona tofauti. Mbegu za maboga zina kimeng'enya muhimu sana kwa kutuliza mawazo. Kitendo hicho ina asidi nyingine muhimu zinazohusika katika utengenezaji wa homoni za serotonin ambayo ni katika kuratibu matendo kadhaa katika ubongo. Huzuia pia mchanga kwenye kibofu cha mkojo. Madini ya phosphorus kwenye mbegu za maboga ni msaada mkubwa sana kwenye kuzuia mawe ama mchanga kujilinda katika kibofu cha mkojo. Pia inashauriwa kuwa unakunywa maji mengi kila siku ikiwa unasumbuliwa na tatizo hili. Leo nimesema nikumegee baadhi ya faida za maboga na nimekumegea machache, mengi zaidi kupata nafasi basi taendelea kuambizana hapa kupitia Pambazuko. Mjukuu wa mzee Kankara Everest Kivuyo, niko hapa hadi majira ya 4 kamili. Kwa taarifa nyingi kemkem, usisite kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Ukianza YouTube andika Uhai Online TV, kadhalika ukija Instagram andika Uhai FM, ukienda Twitter Uhai FM, ukienda Facebook Uhai FM. Mjukuu wa mzee Kankara hadi majira ya 4 kamili tunakuwa sote tunasafiri sote hapa, na hii ni fahamu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafahamu, na kama umefahamu basi umekuza ufahamu. Karibu.